Wakazi wenzangu wa jimbo la Ukonga kupitia kata ya Chanika, Peoples, Peoples. Mheshimiwa Godbless Lema ametuambia kwamba Dar es Salaam ni waoga, lakini naomba niseme kwamba safari hii jimbo la Ukonga tumeamua kutokuwa waoga, na mimi kama mbunge wenu ninayesubiri kuapishwa ninawaambia ya kwamba tusiogope, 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 tusiogope. Amesema ya kwamba niwashukuru kwa kura ambazo nimeshazipata. Ninasema asante sana, kwa maana wana wa Chanika wameelewa kabisa kwamba tunapaswa kupiga kura kwa Asiya Msangi, mwanamke jembe kabisa, mwanamke jasiri kabisa, aliyeamua kutoka front katikati ya serikali dhalimu iliyopo kwa sasa. Naomba niwaambie kwamba Asiya Msangi ni jasiri kuliko jana. Asiya Msangi amedhamiria kwamba tunakwenda kutangazwa, lakini anachokiomba kwako ni ushirikiano. Tunaamini katika nguvu ya umma. Sisi hatuna jeshi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna bunduki, sisi hatuna silaha ya aina yoyote, lakini tunaamini katika nguvu ya umma. Tunaamini kwamba wana wa Ukonga tukiamua tunakwenda kutangazwa. Tunakwenda kutangazwa kwa maslahi mapana ya wana wa Ukonga na nchi yote kwa ujumla. Ukonga hii ni yetu sote. Tanzania hii ni yetu sote, na keki hii tunakwenda kuila wote. Ninasema kwamba tusiogope. Tunakwenda kuuvaa ujasiri. Tunakwenda kuuvaa ujasiri kabisa. Jana mchungaji mmoja akanipigia simu, anakaa hapo Zingiziwa, akaniambia, Asiya, nakuona ni mdogo sana, lakini naomba nikutie moyo. Usimwogope yeye awezaye kuua mwili, bali muogope yule awezaye kuua mwili na roho katika jehanamu. Wana wa Ukonga, nami nawaambia tusiogope. Tunakwenda kutangazwa, tunakwenda kuunganisha nguvu kumuonyesha Mheshimiwa Lema kwamba Dar es Salaam hatuogopi. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, Peoples.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.